Maimamu wangu na mashehe wangu katika mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wote wa dini, maaskofu na wachungaji, pamoja na kumwombea Rais Magufuli, pamoja na kumwombea afya njema na uongozi thabiti, tunao nafasi ya kumsaidia kwenye mapambano ya rushwa, na namna pekee ya kumsaidia ni kuhakikisha waumini wetu wamejiandikisha au wameuisha majina yao kwenye daftari la kupiga kura, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tuhakikisha kwamba tumewapata viongozi waadilifu kutoka kwenye ngazi ya mtaa, watu wanaochukia rushwa, wanaochukia dhuluma, watu wanaopenda watu na utu ndio msingi wa maendeleo ya mitaa yetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemsaidia sana Rais Magufuli, lakini pia tutakuwa tumesaidia taifa letu. Kwa sababu ya kujua mchango wenu katika uongozi wangu, na mimi sikai nikatulia, nifanye jambo jema kwenu kama sehemu ya kushukuru kwa upendo wenu ya kutunza amani, mshikamano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lengo ni nini? Ni kwamba upate faraja na wewe kazi yako unayofanya kumtumikia Mungu ikupe angalau moyo wa kwamba kumbe kuna watu wanatambua kazi yangu. Kwa lengo lilikuwa ni hilo la kwamba maimamu wenye misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam lazima mpate mchele, mpate sukari, mpate mafuta, mpate unga wa ngano, mpate kila kinachostahili ili kuhakikisha kwamba futari yako sio ya kusuasua. Kwa nini upate? Kwa sababu Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anathamini mchango wako wa kuwaongoza watu kwenye ibada, na wewe lazima urudi nyumbani ukiwa na kifua mbele ya kwamba mama hapati shida yoyote. Hilo ndio lengo langu. Lakini sambamba na hilo lengo, Mwenyezi Mungu pia ametutuma tuwatumikie viongozi wetu wa dini. Kwa nitoe wito pia kwa ndugu Waislamu wote katika mkoa wa Dar es Salaam kuendelea kuwapa sapoti maimamu wetu na mashehe wetu wa misikiti. Tusiwaache peke yao kusubiri baada ya kumaliza kuswalisha tu alafu unaondoka pale. Jua basi hata kama ana nauli ya kurudi nyumbani kwake, fuatilia basi ujue hata kama nyumbani kwake pamekucha kwema, kwa sababu yeye anafanya kazi ya kukukutanisha na Mola wako. Wewe na wewe fanya kazi ya kuhangaika na maisha yake. Takbir!